Tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Karibu mwanafunzi wangu wa darasa la saba katika kipindi chetu cha Kiswahili. Ninaamini Kiswahili ni somo ambalo linafundishwa katika shule zote, shule zinazotumia Kiingereza na shule zinazotumia Kiswahili. Somo hili linafundishwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nikuombe uweze kukaa makini kabisa kunisikiliza na kufuatia kile takachokuwa tukijadiliana. Ni mwendelezo wa mada yetu ya aina za maneno. Ni mada ambayo ni ndefu kidogo, na leo tunakutana katika somo letu la nne katika mada hii. Mada ya somo la kwanza kabisa tulijifunza kuhusu dhana ya aina za maneno, tukachambua aina zote nane za maneno na tukaenda kwa undani zaidi tukaangalia aina ya kwanza ya nomino. Unakumbuka vizuri tukaziainisha aina zote za nomino, aina nne. Na tulivyotoka hapo tukaenda tukaangalia aina nyingine ya maneno ambayo ilikuwa ni kiwakilishi. Na tukasema kiwakilishi ni maneno yanayosimama badala ya nomino. Kwa kama nomino haipo basi kuna kiwakilishi. Tulivyotoka hapo tukaenda tukaangalia aina ya tatu. Hii ni kwa faida ya yule ambaye alikosa vile vipindi vya mwanzo. Kwa hiyo aina ya tatu ilikuwa ni kivumishi. Kivumishi tukasema ni neno linalotoa sifa zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi. Leo tunaenda kuangalia aina nyingine. Kabla sijasema ni aina gani leo tunaiangalia, naomba nikuulize maswali machache. Ulipoamka asubuhi umefanya nini? Wakati tu unaamka kitandani, umefanya nini? Aha, vizuri sana. Kwa hiyo kila mmoja kuna kitu amefanya. Na nikiacha hilo, labda nikuulize kwa siku nzima ratiba yako ikoje? Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya asubuhi ni nini? Ndiyo? Aha, vizuri, kuamka. Kwa hiyo asubuhi unaamka. Ukishaamka unafanya nini? Unanawa uso, eh? Unapiga mswaki. Vizuri sana. Ukishapiga mswaki unakunywa chai. Vizuri sana. Ukimaliza kunywa chai unafagia. Fagia. Ukimaliza kufagia unafanya kazi gani? Unaosha vyombo. Vizuri sana. Ukimaliza kuosha vyombo unafanya nini? Ha, vizuri. Unamsaidia mama kupika. Ukimaliza kupika kinachofuata ni nini? Ha, kupakua. Vizuri sana. Ukimaliza kupakua, anatabasamu, anajua kinachofuata baada ya kupakua nini? Vizuri, kula. Ukimaliza kula. Kwa hiyo kuna kazi nyingi unazozifanya kwa siku. Unaweza kwenda kucheza, unaweza kuwatembelea marafiki. Hizi kazi zote tunazofanya, hizi ni za kwako tu. Na mwingine, hata mimi naweza kukwambia kazi zipi ninazifanya toka asubuhi. Kwa mfano hapa sasa hivi ninafanya nini? Nafundisha. Ha. Kama mimi ninafundisha, wewe unafanya nini hapo? Unajifunza. Ha, vizuri sana. Sasa ninahitaji nikulete kwenye somo letu la leo. Leo tunaenda kuangalia shughuli mbalimbali zinazofanyika. Shughuli hizi zinazofanyika zinaitwa matendo. Tunatenda. Tunafanya nini? Tunatenda. Kwa hiyo kama tunatenda, tunachokitenda kwa lugha yetu Katika somo la Kiswahili tunaenda kwenye ile aina tuliyosema vitenzi. Kwa hiyo hivi tulivyoviona vyote hivi vyote ni nini? Ni vitenzi. Kwa hiyo unaposikia vitenzi usifikirie labda ni lijitu sijui la aina gani, sijui kubwa namna gani. La hasha. Vitenzi ni matendo yanayofanyika siku hadi siku, kila siku. Kwa hiyo hakuna ambaye hashughuliki kwenye vitenzi. Yaani hata kama unaumwa umelala kitandani, ukiamka, kitendo tu cha kuamka ni kitendo, umeamka. Lazima utapelekwa kula, hata kama utalishwa, kulishwa ni kitendo. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa. Unajua, unaposikia Kiswahili unaweza kufikiri labda ni somo ambalo halina faida kabisa, lakini ni somo ambalo linahusu maisha yetu ya kila siku, kwamba tunajifunza leo vitenzi, na vitenzi tunasema ni neno linalodokeza shughuli fulani inayofanyika au neno linaloelezea matendo au matukio ya siku hadi siku. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitenzi. Pengine ulikuwa ukifikiria kwamba vitenzi labda ni tenzi za rohoni watu wanazoimba. Hapana. Kwa vitenzi nimesema ni nini? Unaweza kurudia kama umenielewa vizuri? Ndiyo? Vizuri sana. Vitenzi ni maneno yanayodokeza shughuli au kazi zinazotendeka za kila siku. Sasa katika lugha ya Kiswahili vitenzi vinagawanyika katika maumbo mbalimbali. Kabla tujaenda mbele sana, ningependa tu nikudokeze kwamba tunapoongelea vitenzi ndilo neno kuu katika sentensi. Kuna kitenzi kinaweza kusimama peke yake na kikawa na sifa ya kuitwa sentensi iliyokamilika. Kwa kitenzi ndilo neno kuu katika sentensi. Tuko pamoja? Naam. Na kwa kuwa ndilo neno kuu, lina sifa zake. Yaani kitenzi kina sifa zake kuu. Sifa mojawapo ya kitenzi ni kubeba viambishi. Kubeba nini? Viambishi. Nikisema kubeba viambishi ni neno gani? Hii ni mada ambayo tukipata nafasi tena tutakuja kujifunza ni namna gani vitenzi vinaweza kugawanyika katika viambishi mbalimbali. Lakini nataka tu nikudokeze kwamba sifa mojawapo ya vitenzi ni kubeba viambishi. Katika lugha ya Kiswahili ni mara chache sana kitenzi kinasimama chenyewe kama kilivyo tunasema piga, pika na kadhalika. Mara nyingi kitenzi kikiwa katika mazungumzo, ukikiweka katika sentensi lazima kiambatane na viambishi vingine. Kwa mfano neno amka. Umeona amka, tayari kuna viambishi humo ndani. Piga, tuchukulie mfano wa piga. Mimi ni mwalimu. Mwanafunzi akikosea huwa nampa adhabu, na hatushauriwi sana kupiga, lakini wakati mwingine unaweza kupiga kurejesha ile adabu. Kwa hiyo nikipiga nasema mwalimu anampiga mwanafunzi. Kwa hiyo kitenzi piga kinakuwa anampiga. Hii ndio sifa mojawapo niliyokuambia kwamba vitenzi vina sifa ya kubeba nini? Viambishi. Humu ndani kuna viambishi, na hapa ni sentensi imekamilika. Hiki kiambishi cha a kinasimama badala ya mtenda, mtu anayetenda hilo jambo. Hiki siku zile tunajifunza, kama unakumbuka tulipokuwa tukijifunza kwenye viwakilishi, tukasema vipo viwakilishi vya nafsi. Na viwakilishi vya nafsi tukaviona viko vya aina tatu, katika umoja na katika wingi. Kwa hiyo hapa tukasema yeye ambaye ni mwalimu anampiga. Kwa hiyo a inasimama badala ya mtenda ambaye ni yeye. Nikakwambia kwamba tutapata siku ambayo tutajifunza zaidi namna ya kuchambua zile nafsi. Sasa hapa pamoja na kwamba neno yeye halipo, lakini linajidhihirisha katika fikra na ndilo linatupatia kiambishi a katika kitenzi. Na ni kiambishi ambacho kipo pale kikionyesha wakati, yani kitendo cha kupiga kinaendelea sasa hivi, ndipo tunasema anampiga. Kama kingekuwa kitenzi kimefanyika, hicho kitendo kimefanyika jana au siku zilizopita, hii na ingebadilika na kuwa alimpiga. Kwa hiyo na ingekuwa li. Kama itafanyika wakati ujao inakuwa ta, atampiga. Kwa kitenzi kina sifa hiyo ya kubeba viambishi ambavyo vinadokeza mambo tofauti tofauti. Na m hapa inamdokeza mtendwa, yule ambaye anatendewa kitendo cha kupigwa ndicho kinachomdokeza hapa hii ma. Na pig inakuwa ndio mzizi wa neno letu, wakati shina lote linakuwa ni piga. Kwa hiyo hili ni somo ambalo tutakuja kujifunza namna ya kuambisha vitenzi vyetu. Kwa hiyo nilitaka tu nikwambie kwamba sifa mojawapo ya kitenzi ni kubeba viambishi. Lakini sifa ya pili ya kubeba viambishi, unafikiri sifa ya pili ya vitenzi unafikiri ni nini? Ehe. Najua mna vitabu, mnasoma. Wewe hujawahi kusoma kabisa sifa za kitenzi? Aha, vizuri sana. Kunyumbulika. Kwa hiyo tunapoongelea kunyumbulika ni pale ambapo neno lile linabadilika katika hali tofauti tofauti. Kitenzi chetu kinabadilika. Kwa mfano kitenzi piga ambacho tumechukulia hapa, hapa ni kutenda. Kwenye kauli ya kutenda anasema piga, kwenye kauli ya kutendwa anasema pigwa. Piga, pigwa, na jinsi ambavyo inaweza kubadilika katika hali tofauti tofauti. Na hili pia ni somo ambalo tutakuja kujifunza baadaye, kuangalia namna gani kitenzi kinaweza kubadilika katika hali tofauti tofauti. Kwa levo yetu tunaweza kubadilisha hiki kitenzi katika hali 8 tofauti: kutenda, kutendwa, kutendea, kutendesha, kutendana, kutendeana na mengine mengi. Kwa hiyo hilo pia ni somo ambalo tutajifunza. Sifa ya tatu ya kitenzi ni kuonesha uyakinishi na ukanushi, kwamba kitenzi hicho kinaweza kuonesha uyakinishi na ukanushi. Unaelewa nini nikisema uyakinishi au ukanushi? Anafundisha. Neno anafundisha. Kuna kufundisha kitenzi kujifunza, okay, kipo hapa. Fundisha. Kwa hiyo hii iko kwenye uyakinishi. Anafundisha. Anafundisha. Neno hili liko katika uyakinishi. Ukitaka kuliweka kwenye ukanushi unasema hafundishi. Hafundishi. Kwa hiyo uyakinishi anafundisha, ukanushi hafundishi. Hiyo ni sifa ya kitenzi. Na sifa ya nne ya kitenzi ni kubadili kategoria. Msamiati wa kategoria. Kategoria ni nini? Ukisikia neno kategoria unaelewa nini? Aina. Kategoria ni aina. Kwa hiyo kitenzi kinaweza kubadilika kutoka kuwa kitenzi na kuwa aina nyingine ya nomino. Hiyo ni sifa mojawapo ya kitenzi. Kwa mfano, tukisema piga, kitenzi chetu piga, hiki ni kitenzi, lakini tukiondoa hiki kiambishi cha mwisho a tukaweka o, inakuwa pigo. Pigo sio kitenzi tena, hii inakuwa ni nini? Tumeshajifunza aina hii, inakuwa nini? Vizuri kabisa, nomino. Kwa hiyo kitenzi piga kinabadilika na kuwa nomino pigo au mpigo na namna tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo ndizo sifa kuu nne za kitenzi, kwamba kitenzi kinaweza kubeba viambishi, kitenzi kinaweza kunyumbulishwa, kitenzi kinaweza kuwa kwenye uyakinishi au kanushi, kitenzi kinaweza kubadilika kategoria kutoka kuwa kitenzi na kwenda kuwa nomino. Hiyo ni sifa kuu ya kitenzi. Lakini vitenzi vimegawanyika pia katika aina tofauti tofauti. Je, wewe umejifunza au umesoma au umewahi kusikia aina ngapi za vitenzi?
Huyu anasema aina mbili. Anasema mbili. Ehe. Unaweza kuzitaja? Naam. Leo nataka tujifunze aina tatu za vitenzi. Aina ngapi? Aina tatu za vitenzi na sio mbili. Sawa sawa, tunaenda kujifunza aina tatu za vitenzi. Aina za vitenzi. Haya, aina za vitenzi ni zipi? Oh, vizuri sana. Kumbe unazifahamu. Kitenzi kikuu. Kitenzi kikuu ambacho kitenzi kikuu kinaandikwa kwa kifupi T kubwa. Kwa hiyo hiki ni kitenzi kikuu. Kitenzi kikuu kina sifa gani? Ni nini? Ehe. Ndiyo? Vizuri sana. Kitenzi kikuu ni kitenzi kinachotawala katika tungo. Ndicho kinachobeba wazo kuu katika sentensi. Kwa kitenzi kikuu ndicho kinachotawala sentensi. Kwa mfano, twende katika kutunga. Hivi vyote ni vitenzi. Na hivi tunaweza kuchukulia kwamba ni vitenzi vikuu. Amka. Wewe umeamka asubuhi. Sasa mimi nakubatiza Juma, hata kama huitwi Juma, hata kama wewe ni binti, hebu jichukulie tu kwamba nimekubatiza kuitwa nani? Juma. Kwa hiyo tunasema Juma, Juma ameamka asubuhi. Juma ameamka asubuhi. Ameamka ni kitenzi chetu kikuu. Juma ameamka asubuhi ni kitenzi chetu kikuu. Aha, kitenzi gani kingine hapa tukitungia sentensi? Vizuri, fundisha. Nani anafundisha? Oho, vizuri sana. Mwalimu eh? Haya, mwalimu anafundisha. Mwalimu anafundisha. Anafundisha nini? Anafundisha Kiswahili, anafundisha hisabati, anafundisha Kiingereza na masomo mengine. Mwalimu anafundisha. Kwa hiyo anafundisha ni kitenzi kikuu. Ehe, sentensi nyingine ambayo tunaweza kuitunga kwa kutumia kitenzi kimojawapo katika hivi au kitenzi kingine chochote. Ndiyo? Oho, vizuri sana. Neema anapika chakula. Kitenzi chetu pika. Neema anapika chakula. Neno anapika ni kitenzi kikuu katika sentensi yetu. Vizuri sana. Sasa tunapoongelea kitenzi kikuu ndicho kinachobeba wazo kuu. Na ukisema tu anapika, kama nilivyokwisha changanua huku mwanzo, hili inakuwa tayari ina taarifa inajitosheleza. Itakuwa inatudokeza mtu fulani anapika ambaye hatuwezi kujua ni nani, lakini hapa tumemtaja kabisa, Neema anapika chakula, mwalimu anafundisha, Juma ameamka asubuhi. Kwa hiyo hivi ndivyo vitenzi vikuu. Aina ya pili ni kitenzi kisaidizi. Kitenzi gani? Kisaidizi. Neno kisaidizi, nafikiri ukilisikia unaelewa nini? Unaelewa nini? Kitenzi kisaidizi. Ehe, unaweza kujaribu? Ehe. Oh, vizuri sana. Kinasaidia kitenzi kikuu. Kwa hiyo kitenzi kisaidizi Kitenzi kisaidizi kinaandikwa T kubwa na S ndogo. Hicho ni kitenzi kisaidizi. Kazi yake ni kukisaidia kitenzi kikuu kufikisha au kukamilisha taarifa. Kinakisaidia kitenzi kikuu kufikisha au kukamilisha taarifa. Mfano wa vitenzi visaidizi ni vipi? Oho, vizuri sana. Alikuwa. Jana mlijifunza. Na jana mlijifunza nini? Hisabati. Vizuri sana. Kwa hiyo kwa kuwa mlijifunza hisabati, tunaweza kutumia tukasema mwalimu alikuwa anafundisha. Mwalimu alikuwa anafundisha hisabati. Sasa kitenzi kikuu hapo ni kufundisha, na ndilo neno kuu katika sentensi yetu. Lakini kuna neno alikuwa. Alikuwa kinakuwa ndicho kitenzi kisaidizi, kinasaidia kitenzi cha anafundisha kufikisha taarifa. Na hapa kimesaidiaje? Kimesaidia kuonesha kwamba kitendo hiki cha kufundisha kilikuwa kinafanyika wakati uliopita na sio sasa hivi. Kwa hiyo kitenzi kisaidizi kimesaidia tu kuongezea taarifa kwamba kitendo cha kufundisha kilifanyika na sio kinafanyika sasa hivi au kitafanyika kesho. Tayari usaidizi wake hapa ni kutuonesha kwamba kitendo hicho cha kufundisha kilifanyika jana au siku zilizopita. Na unaweza kwenda mbali zaidi, vitenzi visaidizi vinaweza kuwa viwili au hata vitatu kwenye sentensi moja vikikisaidia kitenzi kikuu. Tuangalie sentensi ambayo inaweza kuwa na vitenzi visaidizi zaidi ya kimoja. Kwa mfano, Musa alikuwa anataka kwenda shuleni. Musa alikuwa anataka kwenda shuleni. Hapa neno kuu ambacho ni kitenzi ni kwenda. Kwenda wapi? Shuleni. Lakini kuna haya maneno alikuwa, anataka. Musa alikuwa, hiki ni kitenzi kisaidizi, anataka ni kitenzi kisaidizi, kwenda kinakuwa kitenzi kikuu, shuleni kitakuwa ni kielezi cha mahali. Tutakiangalia siku nyingine tutakapokutana kwa ajili ya kujifunza vielezi. Kwa hiyo hapa tunaangalia vitenzi: kitenzi kisaidizi, kitenzi kisaidizi na kitenzi kikuu. Hapa tuna vitenzi visaidizi viwili, vyote vinakisaidia kitenzi kikuu kufikisha ujumbe. Je, sentensi yenye vitenzi visaidizi vitatu itakuwaje? Labda John alikuwa anataka kwenda kumsaidia mwalimu. John alikuwa anataka kwenda kumsaidia mwalimu. Kitenzi kikuu katika sentensi yetu ni kusaidia. Kusaidia ndilo neno kuu katika sentensi yetu, lakini alikuwa ni kitenzi kisaidizi, Anataka ni kitenzi kisaidizi, kwenda ni kitenzi kisaidizi. Sasa hapo kuna kitu unaweza kuwa umegundua. Umegundua tofauti gani katika sentensi hii na sentensi hii hapa? Hebu ichunguze vizuri. Uangalie hapa kuna neno ambalo lipo hapa na hapa lipo, lakini yamebadilika hadhi. Hebu angalia. Kwenda hapo kimesimama kama kitenzi kikuu, lakini tulivyokuja hapa kwenda kimesimama kama kitenzi kisaidizi. Sawa sawa. Kwa nini? Nataka sasa nikupe wazo hili kwamba kitenzi kisaidizi kinaitwa kisaidizi pale ambapo kinaambatana na kitenzi kikuu. Na ikiwa kitenzi kisaidizi kitasimama peke yake katika sentensi, basi hakitaitwa kitenzi kisaidizi, kitakuwa ni kitenzi kikuu. Kwa hiyo katika lugha ya Kiswahili tunapoongelea vitenzi, tunapoongelea aina ya maneno, usikariri kwamba neno fulani litakuwa linaitwa kitenzi kikuu, ili litakuwa linaitwa kitenzi kisaidizi. Badala yake tunaangalia limetumikaje katika sentensi, limesimama mahali gani katika sentensi. Kwa hiyo kitenzi kisaidizi kikisimama peke yake kinaweza kuwa kitenzi kikuu. Kwa mfano hata hiki kitenzi kisaidizi ambacho tumekiita hapo alikuwa, tunaweza kusema Musa alikuwa hapa. Musa alikuwa hapa. Alikuwa kitakuwa kitenzi kikuu na sio kitenzi kisaidizi. Tuko pamoja? Umeona ilivyo raha? Kwa hiyo unatakiwa kuelewa na sio kukalili kwamba nikiona alikuwa kitakuwa ni kitenzi kisaidizi, nikiona alikuwa kitakuwa ni kitenzi. Hapana, imetumikaje katika sentensi ndipo tunaweza kupata ni aina gani ya neno. Aina ya tatu ya kitenzi na ambayo ndiyo aina ya mwisho katika vitenzi ni kitenzi kishirikishi. Kitenzi kishirikishi. Kitenzi kishirikishi kinaandikwa kwa T ndogo. Kwa hiyo kitenzi kishirikishi chenyewe ni kitenzi cha aina gani? Kitenzi kishirikishi ni kitenzi cha aina gani? Ni kitenzi ambacho chenyewe kinasaidia kuonesha uwepo au kutokuwepo kwa hali au tabia fulani ya kitu au mtu. Kuwepo au kutokuwepo kwa hali au tabia ya kitu au mtu fulani. Na vitenzi vishirikishi vimegawanyika katika aina kuu mbili. Vipo vitenzi vishirikishi vya uyakinishi na vitenzi vishirikishi vya ukanushi. Kwa mfano, ni inatumika kwenye uyakinishi na si inatumika kwenye ukanushi. Huyu, kwa mfano tunasema huyu ni mpole. Huyu ni mpole. Kwenye uyakinishi huyu ni mpole, na kwenye ukanushi tunasema huyu si mpole. Huyu si mpole. Kwa hiyo vitenzi vishirikishi vyenyewe haviongelei wazo la kitenzi kilifanyika, kitendo kilifanyika lini, kilifanyika wapi, lakini badala yake vinatuambia tu uwepo wa hali fulani. Kwa hiyo hapa tunaongelea hali ya upole. Hapa kuna hali ya upole na hapa ni kutokuwepo kwa hali ya upole. Kwa hiyo vitenzi vishirikishi vyenyewe vimegawanyika katika uyakinishi na ukanushi. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitenzi vyetu ambavyo ni matendo kama nilivyosema, na kazi ninayokuachia leo ni kwenda kuanza kuangalia kila siku unachokifanya ni kitu gani na ukiweke katika vitenzi. Kwa utakapokutana tena tutaenda kuangalia vitenzi na maelezo yanayotoa taarifa kuhusu vitenzi hivyo. Nikutakie siku njema. Asante kwa kushiriki pamoja nami. Usikose vipindi vyetu. Ukisikia kuna Kiswahili ujue tena ni mwendelezo wa hii, tunaenda kuangalia zaidi. Nakutakia kila la heri.
Elimu.
Jifunze